BCU ilianza rasmi mwaka 1986. Madhumuni ni kuinua, kustawisha na kuboresha haki ya wanachama wake katika kukidhi mahitaji ya kiuchumi kwa kufuata misingi ya ushirika, sheria, kanuni na masharti yake. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba ametembelea BCU na kuelezwa changamoto zilizopo kwa ujumla.
Likabaki deni la milioni 816.7. Sasa deni hilo lilihusu watumishi milioni 404, NSSF milioni 44, riba ya CRDB iliyotokana na serikali kuchelewa kulipa deni hilo ya shilingi milioni 45.7, deni la TANESCO milioni 17 na wadai wa kibiashara milioni 255.
BCU inakabiliwa na mtaji usiokidhi mahitaji ya kibiashara pamoja na uwezo mdogo wa kuajiri na kulipa wataalamu na watendaji wakuu.
Chama chetu hiki kinahitaji mtaji ili tujiendeshe sisi wenyewe, na ni chama pekee kabisa ambacho kwenye Tanzania nzima kinachonunua pamba ni Biharamulo Cooperative Union, ndio imethubutu kufanya hivyo.
Fursa nyingi zipo kupitia BCU kama uwepo wa vyombo vya fedha vya kutoa mikopo na uwepo wa nia ya serikali katika kufufua na kuimarisha vyama vya ushirika.
Ni muhimu sana ushirika wetu, sio tu kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata kwa manufaa ya wakulima wenyewe. Kwanza wanakuwa na uhakika wa soko, pili wanakuwa na uhakika wa bei, na tatu wanakuwa na uhakika wa pembejeo kuzipata kwa sababu zitapitia kwenye chama chetu cha ushirika. Kwa sisi tunadhani ni vyema sana Mheshimiwa Waziri, katika awamu hii tukiendelea kukihamasisha ili kiendelee kukua zaidi.
Waziri Dr. Tizeba ameahidi kuleta baadhi ya wataalamu ili kuongeza ufanisi na kuambia kuwa serikali haina fungu la kukopesha bali ina taasisi za fedha ambazo wanatakiwa kuzitumia.
Serikali inaweza ikafuta au ikabeba madeni ya vyama hivi inapoonekana sababu za madeni yale ni za msingi, lakini kwamba serikali yani kabisa ina fungu la kukopesha haina. Lakini serikali inazo taasisi ambazo zinaweza zikakopesha wakulima. TADB, tuko na benki ya wakulima. Unanisikia mwenyekiti?
Pamoja na hayo, BCU imeomba serikali ikamilishe ahadi iliyotolewa na Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Kikwete kuchukua deni lililosalia ambalo kwa sasa limebaki zaidi ya shilingi milioni 742.